Imeelezwa kuwa vitambulisho kwa wachimbaji wadogo ni muhimu kwani huweka bayana takwimu za wachimbaji na kuweza kutambulika. Kwa kutambua umuhimu wa vitambulisho kwa wachimbaji wadogo wa madini, serikali kupitia Wizara ya Madini na Shirikisho la Vyama vya Wachimbaji Wadogo wa Madini Tanzania FEMATA imetoa elimu ya umuhimu wa vitambulisho kwa wachimbaji wadogo wa madini mkoani Mara. Baadhi ya wachimbaji wadogo wa madini kutoka wilaya za mkoa wa Mara wameshiriki na kupata elimu. Kaimu afisa madini mkoa wa Mara, Hamadi Karaye, anaeleza lengo la utoaji elimu ya vitambulisho kwa wachimbaji wadogo wa madini.
Tumepokea kamati ndani ya mkoa wetu, kamati ya vitambulisho vya wachimbaji wadogo. Kamati hii imeundwa na FEMATA kwa kushirikiana na Wizara ya Madini. Lengo na madhumuni ni kuhakikisha takwimu za wachimbaji wadogo nchini Tanzania zinapatikana. Awali hatukuwa na takwimu za wachimbaji wadogo wadogo. Takwimu ambazo ofisi ya madini zinakuwa nazo ni kwa mujibu wa sheria, ambao ni wamiliki wa leseni, leseni za uchimbaji, leseni za uchenjuaji, leseni za wafanyabiashara madini mkubwa na mdogo. Lakini FEMATA imekuja na utaratibu wa kuhakikisha kila aina ya mdau nyororo mzima wa uzalishaji madini anatambulika kwa mujibu wa vitambulisho ambavyo atakuwa navyo. Wito wangu kwa wachimbaji, wafanyabiashara wa madini na wadau wote katika sekta ya madini ndani ya mkoa wa Mara kuhakikisha kwamba wanaipokea fursa hii, wanaichukulia fursa hii kwa kipekee kabisa. Waichukue fursa kwa kuhakikisha kwamba, kwa sababu kitambulisho hiki kitakuwa na faida kubwa nyingi, kitatunza kumbukumbu zetu, kitakuwa na taarifa mbalimbali za shughuli za uzalishaji wetu. Kwa hiyo ni kitambulisho ambacho kitakuwa na manufaa huko mbeleni, na hasa katika swala zima la kutumika katika masuala ya mikopo katika taasisi za kibenki.
Serikali imeona sasa kwamba inataka kutuondoa katika uchimbaji wa kubahatisha. Sasa inataka itutafutie maeneo yetu. Inahitaji sasa kutupa sapoti, tupe ruzuku katika uchimbaji wetu. Serikali sasa kupitia waziri wetu wa madini ndugu Anthony Mavunde amekuja na vision ya 2030, madini ni maisha na utajiri. Maana yake ni kwamba sasa madini yetu sisi wachimbaji tutafitiwe, tuchimbe kisayansi, tuache uchimbaji wa kubahatisha wa kupiga ramli, tunachimba kisayansi. Kwamba kuna ulazima au kuna haja ya wachimbaji sasa kueleweka, kutambulika. Kwanza kutambulika kwamba wachimbaji Tanzania tuko wangapi, halafu wachimbaji kila mkoa wako wangapi. Pili, wachimbaji kama nani, sekta ya uchimbaji ni pana. Kuna wachimbaji ambao ni wafanyabiashara ya madini, kuna wachimbaji ambao ni waongeza thamani, kuna wachimbaji ambao ni wanachama katika maduara, kuna wachimbaji ambao ni wamiliki wa leseni, kuna wachimbaji ambao ni waponjaji na wavuta fero. Wote wale ni wachimbaji. Kwa hiyo wote wale wanahitaji kupata msaada. Sasa ili wapate msaada lazima watambulike, wapate vitambulisho ili wanapoenda kwenye vyombo vya fedha waweze kujulikana kwamba huyu ni mchimbaji anatoka sehemu fulani, anachimba kitu fulani, au huyu ni mchimbaji ana mradi wa kuongeza thamani, au ni mchimbaji lakini anauza baruti, lakini huyu ni mchimbaji lakini anauza cyanide. Kwa hiyo ili apate uwepesi wa kukopesha kama mchimbaji, FEMATA sasa imepewa heshima na imepewa heshima na serikali kupitia Wizara ya Madini na yenyewe kuweza kumhakiki yule kwamba kweli huyu ni mchimbaji.
Mkoa wetu sasa hivi kiuchimbaji kwa kweli umepiga hatua, kwa sababu uzalishaji umekaa vizuri, lakini pia wachimbaji wako tayari kupokea maelekezo ya serikali. Lakini hoja za msingi kubwa zilikuwa kama tatu. Hoja ya kwanza ni vitambulisho vya wachimbaji, na vitambulisho hivi tayari kuna mwitikio mkubwa kutoka kwa wachimbaji wadogo, kwa sababu wameelekezwa kwamba vitambulisho hivi ni vitambulisho ambavyo vitakuwa na faida kubwa kwa wachimbaji, lakini pia vitawajengea uwezo katika mambo mengi sana. Moja ya mambo ambayo ni manufaa makubwa kwa wachimbaji Ni kwamba kitambulisho hiki ni kitambulisho ambacho kinatengenezwa teknolojia ambacho kinabeba detail nyingi sana za mtu mwenye kitambulisho hicho, na kimsingi mwitikio umekuwa ni mkubwa sana baada ya kuwa elimu imetolewa, na hivi tunavyozungumza tayari watu wamekwisha kujiandikisha na wamelipa na wanapokea vitambulisho kupitia mkutano wa leo.
Wachimbaji wadogo wa madini wanaipongeza serikali pamoja na FEMATA kwa utoaji elimu ya vitambulisho kwa wachimbaji wadogo.
Tumeingia kwenye azima na madhumuni ya kitambulisho cha wachimbaji tukiwa na dhamira moja tu. FEMATA amekuja na lengo moja zuri sana, kwamba ni namna gani sisi wachimbaji wadogo wadogo tuweze kufahamika kwa idadi yetu. Hata serikali kwa malengo yake mema dhidi ya wachimbaji wadogo wadogo ifike mahala ijue inaenda kuwahudumia wachimbaji kiasi gani. Kwa namna moja au nyingine, mimi binafsi baada ya elimu niliyotolewa hapa na mwenyekiti wa kamati hiyo Bwana Masumbuko, ambao ni mwakilishi wa rais wa shirikisho la wachimba madini Bwana John Wambura Bina, nimepokea kwa matokeo chanya kwamba hii ni dhamira njema, lakini mno ikumbuke tu kwamba hata madhamira ya serikali kuweza kututambua sisi, dhamira yake ni namna gani kwa malengo yake haya mema anayokusudia kuyafanya kwa wachimbaji wadogo wadogo, iweze kufika mahali ijue inaenda kumhudumia watu wa aina gani. Lakini mwisho wa saa hata umeona kwamba tumezungumzia habari ya mitambo ile. Sasa inaweza ikawa leta mitambo hiyo iliyotajwa 15 uchorongaji, kumbe wingi wa wachimbaji inaweza kawa isikizi. Ndio maana dhamira hizo unaona kwamba twende na haya malengo madhubuti ya kutambulika.
Kwanza nafurahi kwa sababu pengine inaweza ikaondoa migogoro ambayo inaendelea baina ya wachimbaji na wamiliki wa leseni na migogoro kwa ujumla ambayo ipo. Lakini kuna swala moja tu ambalo pengine kama mimi mchimbaji mdogo nitaendelea kuuliza, kwa sababu viongozi wetu na wale waliotutambulisha kuhusu vitambulisho hivi wanasema kwamba PML na sheria inamtambua mwenye PML. Sasa pengine tutawashauri ili kama ikiwezekana basi hivi vitambulisho vitusaidie na sisi pia, wakati kunatokea mgogoro kati yetu sisi na mwenye PML, basi vitambulisho hivi vitusaidie tusifukuzwe, ili tusifukuzwe kuondoka katika maeneo husika, isipokuwa tuendelee kuwa wadau au partner kwa kile ambacho tunakuwa tumekianzisha. Jumla wito wangu ni kwamba kwa kweli vitambulisho vinafaa. Vinafaa kwa sababu gani? Vitabeba taarifa zetu zote na pia vitafanya sisi tutambulike kitaifa, tunaweza kukopesheka. Yani ina maana tutatambulika katika hali yetu yote ya kazi. Kwa wito wangu, kuchangia gharama sio kitu kibaya, kwa sababu ili hicho kitambulisho kitengenezwe lazima utumie gharama.
Dina Maningo, Dima TV, Musoma.